Mheshimiwa Malembeka.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya ziada. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Swali langu la kwanza, kwa kuwa madaktari bingwa 2098 wapo katika sekta ya umma na madaktari bingwa 371 wapo katika sekta binafsi, je, serikali inawapatia marupurupu gani madaktari bingwa hao ili kulinda ajira zao wasiende sekta binafsi au nje ya nchi? Swali langu la pili, je, serikali ina mpango gani wa kuweza kutambua taaluma bobezi ambazo huwa zinasomewa kwa muda mrefu, waweze kutambua bobezi hizo na kuweka mishahara mikubwa ili kuhamasisha watu waweze kusomea ubobezi huo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mawili mazuri. Moja, kwanza mpaka sasa kama ambavyo umeona hapa asilimia 75 ya madaktari wako serikalini, na wengi mpaka sasa madaktari wengi na watumishi wengi wanapenda zaidi kufanyia kazi serikalini. Maana yake serikalini kuna uhakika zaidi na incentive nyingi zaidi kuliko kwingine. Lakini pia kama unavyojua kwamba amemsikia waziri wa afya akisema kwamba tunatakiwa madaktari wetu wamekuwa wakikimbia kwenye private sector wakati wa jioni wanakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo sasa wameruhusiwa ndani ya hospitali zao kuwa kwa hospitali zetu za umma wafanye private clinic humo humo. Lakini pia niweke vizuri, pamoja na hayo yote ambayo serikali inafanya, bado tunafikiri tunahitaji wawe umma, lakini pia wawe private sector. Kwa hiyo pande mbili madaktari wetu tungefurahi wakafanya kazi sehemu zote, wawe private sector, wawe wengine wawe public sector. Tungefurahi wafanye kote, kwa sababu kote wanamhudumia Mtanzania yule yule. Swali lake la pili, je, serikali inafanya nini ili wale wanaosoma muda mrefu? Mheshimiwa Waziri wa Afya alipeleka hilo tatizo kwa Mheshimiwa Rais wetu, na Rais wetu ameshatoa maelekezo tukae na utumishi ili kujadili kuona madaktari ambao wanasoma muda mrefu ni kwa namna gani wanaweza utumishi wakaweka incentive au kuongeza mshahara kulingana na ule muda wanaosoma ili wengi wavutiwe kusoma masomo hayo. Kwa hiyo Rais wetu ameshatoa maelekezo ya kutatua tatizo hilo.